Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na huyu ni msanii ni wa Bongo Movie eh?
Okay. Yeah.
Ya Bongo Movie. Huyu ni dada yake Rich Mavoko huyu. Si shangazi sijui dada sijui, lakini wana undugu na
Okay. Wana undugu sister Rich Mavoko.
Rich Mavoko Doki.
Sawa. Okay. Mtangazaji pia ni mtangazaji, ni mwigizaji, mwimbaji, multipurpose na.
Kuna vitu vingi. Sasa Doki na mazoea na Zari sijaona kabisa.
Na sio lazima hadi awe na mazoea naye. Yeye katoa kitu ambacho alichokiona aona tofauti akabidi comment. Ni sawa na wale ambao wana comment wanatukana, wanamwambia mtu fulani, sio kama anakuwa na mazoea naye, ila amependa au amechukizwa na kile kitu, baada ya kuona hivi anaandika hiki. Yeye katoa neno lake la moyoni baada ya kumuona Zari ana utofauti fulani kwenye mwili wake. So, wewe bana, hapana, mbona uko hivi, mbona uko hivi ile. Lakini pia Doki na Mondi ni marafiki, kwa naamini kama Mondi na Doki wana ushikaji, kwa ni marafiki wanaheshimiana. Kwa hata Zari kipindi kile yuko kwa Mondi, wao ndio wanafahamiana vitu kama vile, wao ni washikaji. Wanafahamiana. Wote mastaa lazima wajuane.
Sasa bwana Zari the Boss Lady bwana ameweza kuposti picha yake, nadhani tumesha kuletea hii picha na ujumbe ambao aliweza kuandika kwamba bwana anataka tu Mungu ashushe neema mwaka 2022 kila mmoja afanikiwe.
Fanikiwe.
Naona bwana tukaanza kuongelea bwana kiuno chake mbona kimekuwa chembamba sana leo kama nyigu.
Sawa sawa, umekuwa mwembamba mno.
Wewe bwana ukaanza kusema ila kweli bwana kama filter na nini sijui anajua zile. Bwana sasa Doki kumbe naye bwana ameliona hilo.
Mwembamba kiuno.
Wembamba wa kiuno hicho. Mbona Zari hayuko hivyo?
Wakati sisi tushamzoea Zari mwingine kabisa.
Sisi tunamjua Zari mwingine.
Okay.
Sasa Doki bwana amekuja na kuandika kwamba he, umechonga shepu na wewe.
Zari the Boss Lady anaulizwa.
He, umechonga shepu na wewe. Maana hicho kiuno sio kile cha Kiganda.
Okay.
Maana hicho kiuno
Sio kile cha Kigana ambacho tumeshakizoea sisi.
anawajua Waganda huyu Doki.
Mbona umekuwa mwembamba sana?
Anasema umechonga shepu na wewe. Maana hicho kiuno chako sio kile cha Kiganda. Akamalizia kwa kumwambia samahani, lakini
Anauliza tu ya, lakini yeye hana kosa na hapo hajasema labda kukamtukana vibaya. Hapana, yani hapo anauliza tu mbona umebadilika Zari? Yaani umekuwa na kiuno chembamba kiasi hicho. Zari, kuna tatizo gani? Zari una nini? Umefanya nini?
kuna tatizo, kwani ugonjwa
Mbona umekuwa hivyo jamani? Kiuno kimekuwa hivyo. Lakini sema na sisi Zari tunamfahamu sio wa kiuno hicho. Zari waga na kiuno kifani kikubwa kikubwa.
awe naye pia si nanili hater.
Zari sio hivyo, Zari sio hivyo. Sema tu ni kwamba labda hata kama atakuwa aliye edit zile picha amezidisha sana kumbana kwenye kiuno kawaka kadogo sana, lakini Zari sio hivyo bana. Kwa hiyo ndio nataka kutuaminisha na yeye kama atakuwa hivyo atakuwa atuamini, tutaamini kweli atakuwa amefanya surgery huko ma South Africa nini ma SA huko kafanya surgery.
Lakini juzi hapa samevaa na lingo yake alikuwa anaonekana tu
Ana mwili mkubwa mkubwa hivi, hajafikia hiyo level hiyo. Ndio maana watu wengi wameshangaa, hata Doki kashangaa na yeye akasema, "He, Zari umekuwa hivyo tena? Mbona umekuwa mwembamba sana hivyo? Kulikoni ndugu yangu?" Lakini samahani, sio kachukia kwani block bure. Samahani.
Zari, manake hapa kumbe tunafuatiliana, si ndio?
Kawaida.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wene Doki ukachonge kiru. Anasema kwamba nawe una wivu sana Doki, kumbe ndo nimejua leo. Kwa sababu kwamba hapa akitoa povu mwanze kulalamika, wakati nyie wenyewe ndo wachokozi. Shauri yenu.
Sasa hapo kachokozwa nini jamani? Hata yani hapo hata kwa mfano, hey, jamani umebadilika. Unajua umekuwa mwembamba hivi na hivi. Ni kama umetengeneza mwili wako eh? Umepiga gym nini? Alafu au kwa sababu mwili wako ulikuwa nao kipindi kile si mwaka 2000 na ngapi sio huu. Tayari hapo ni mtu amekuchokoza au anakuambia umebadilika, sema unataka hapo Zari ajibu, hapana, si unajua mambo ya editing, si unajua ndugu yangu ameniedit amepitiliza, au mimi bana siku hizi nakula na balance msosi. Hilo tu ni kama mtu anauliza. Ndio maana hata yeye mwenyewe Doki amesema samani, lakini usije kajisi, kwa sababu unajua wanawake waga ni watu ambao wanaisiga wanawake kwa wenyewe wenyewe kwa wenyewe wapendani.
Kwa nini asimuulize DM?
Kwenye DM, DM nyingi unakuta jibu. Sasa nafikiri Zari ana DM 5, 10, 50, kuanzia 2000, 5000, 10,000, yani kuiona kwako na kukujibu na kwa ni kazi. Kwenye comments, kwa sababu kaiona picha kwenye ameposti na watu wanatoa maoni. Unapoposti picha afu kachia comments, watu wa comment, maana yake wanatoa maoni yao Umependeza, umeharibikia, umekuwa hivi. Ndio maana wengine ambao wapendi hizo comments wanafungia comments kama kina Paula wanafungia, hataki kuona maoni ya watu. Naye kama alikuwa hataki kuruhusu watu watoe maoni yao angefungia comment. Lakini kaziachia, yeyote atakuja kuuliza swali lolote, umependeza, umeharibikia, umekuwa na sura mbaya hivyo, yeyote.
Asa mwanangu umekomaa kuhalalisha hiki kitu ambacho Dokii akisema. Nataka kuonesha kabisa Dokii anakosa lolote.
Hana kosa hapo. Kawaida. Kwa hapo
Ati Zari lazima mind.
anaweza kama mind za vitu vidogo vidogo hivyo. Ana akili yule mtu mzima sasa hivi. Anaweza kawa ana mind vitu vidogo kama hivyo. Kuambiwa kwamba kiuno chako kimekuwa kembamba, maana sio kiuno chako cha Kiganda. Watoto wa Kiganda tunawafahamu maono yao walivyo, wana mashepu.
Aga muungalikana nani?
Mashepu, wana mashepu wale watoto wa kike wale. Wow.
Sasa ndio hilo shebu sasa.
Sio wako sasa. Hiyo imezidi, imepungua sana, imekuwa imebinywa sana, imekuwa ndogo mno. Kwa tunaikataa hata sisi watazamaji.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli yani hamna asiyechonga shepu. Mwanaravu mwenyewe kachonga. Wanaanza kumsema sema Zari. Ngoja watolee povu sasa, mtakubali. Hapa mwingine akaja akasema kwamba si ukweli usemwe jamani, samahani lakini ya nini? Umemwambia ukweli basi.
Haina haja kuomba samahani.
Mwingine akasema kwamba huyu Dokii naye bwana siku hizi kama vile kaweka kwamba kama vile keuka. Ukichanganya na jana Yanga kutolewa basi ndo uchizi unamzidi kabisa.
Doki
Unasema kwamba huyu Dokii ni mchawi tu maskini. Kwa sababu kwamba mnamchokozaga wenyewe.
akiwajibu mlalamike, lakini naye akijibu naye atakuwa ana matatizo yake binafsi. Doki hajatukana hapo, hajamtukana kabisa, kusema kwamba hata nikisema kwamba oh na shape lako la ovyo ovyo, hapo nasema akamtukana. Lakini akamwambia he, ameshangaa. He jamani umekuwa hivi tena, he mbona umekuwa hivi na hivi na hivi, lakini hajamtukana.
Unasema kwamba hivi kweli jitu zima kama wewe Dokii unaongea pumba kama hizo? Kwendra ndo mwana Morrison kakuacha.
Watu wana mambo. Kwa alikuwa ni mpenzi wake na Morrison. Watu wana mambo eti mtu mzima ovyo. Kwendra, hao ni timu Zari. Timu Zari hawapendagi kumuona bosi wao anaongelewa kwa mabaya. Yaani inatakiwa kila anapopita mkute Zari anaongelewa vizuri, anasifiwa, ndicho furaha yao kubwa. Lakini ukimkuta unaenda against na Zari unaanza kumwongea vibaya, basi mambo unatafuta kutukanwa.
Unasema kwamba jamani Morrison huyu huyu. Kwa sababu kwamba huyo huyo mume wa bondia. Unasema kwamba kwani huyo Zari sio jitu zima? Mbona huwa linatukana kama jenda wazimu, tena halina hata aibu. Leo namuita Dokii mtu mzima.
Wakati Zari ndo mtu mzima, umri umeenda sana. Okay.
Mambo ni mazito.